Popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Nyumba moja imeanguka usiku wa kuamkia leo katika mtaa Ali Maua na kusababisha familia iliyokuwa ikiishi katika nyumba hiyo kukosa makazi kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, kaya zaidi ya 50 nazo zimekosa mahali pa kuishi katika mtaa huo kutokana na nyumba zao kuzingirwa na maji, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Ali Maua Bwana Mneka Hamisi ameelezea jitihada zinazofanyika katika kusaidia familia hizo, ikiwemo ya mama ambaye nyumba yake imeanguka.
Ulianza kuanguka ukuta huu wa kwanza, ukaja ukaanguka huo wa pili, wakati tumeshatoa vitu ndio likaanguka na hili banda langu la mkaa.
Kufika hapa tukamwambia mama, umebomokewa na nyumba, kipi unakiona kinafaa sisi serikali kukusaidia? Akasema niwekeni taa. Tumeweka.
Kwa sababu chumba cha watoto kama ulivyoona maji yameingia. Watoto wangu walikuwa wanalala chini ya magodoro. Kwa magodoro yote yameingia maji, hayafai. Kutoka hapo majirani zangu wamenistiri, watoto wangu wanalala nyumba ya jirani. Nadhani kama mlivyoona. Kwa mpaka sasa hivi watoto wangu wako kwa majirani wanalala. Mimi ni msaada magodoro watoto wangu. Sababu magodoro yote kama mnavyoona, wenyewe mmehakikisha kwa magodoro hamna, yote maji na matope. Sababu pale katikati pote pale mnapaona wenyewe pale pameinuka floor yote. Kwa hivyo hamna kitu. Watoto usiku wamelala, floor ikainuka, basi magodoro hayafai tena. Kwa hivyo majirani ndio wameniokolea, watoto wangu wanalala kwa majirani.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Jitegemee Mabibo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la pili kipande cha barabara kinachoanzia chuo cha usafirishaji cha NIT mpaka Mburahati kutokana na kipande hicho kuharibika vibaya na kushindwa kupitika. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wameeleza namna wanavyopata shida wakati wanapopita katika barabara hiyo ambayo sasa imejaa maji kutokana na kuwa na mashimo makubwa ambayo ni hatari iwapo magari yatapita.
Barabara hii kuanzia Makutano mpaka NIT hapa. Hii barabara sasa hivi na miaka hata mitatu au minne. Ubovu ni huu, mazingira ndo haya haya, harekebishi mashimo ya madimbu ya maji na kila kitu.
Tuwekee tu mitaro, barabara haina mitaro, madimbu ya maji. Tungekuwa na mitaro ya maji isingetokea haya. Mitaro hamna. Mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara. Na kipande hiki ni kidogo tu. Lakini nashangaa kama hivi hatutoi kodi. Au si hatutoi kodi watu wa huko.
Kwa taarifa nafikiri tulioipata, huenda mwaka huu ikaanza, lakini nitumie fursa hii sasa kuomba manispaa halau watuletee ukarabati wa dharura ule, ili mradi tukisubiria mradi huu ambao tayari upo wa World Bank ambao utakao kuwa mtujengea.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Tandale jijini Dar es Salaam Bwana Mohamed Mweki amesema ujenzi wa soko hilo usiozingatia vigezo umesababisha kukosekana kwa biashara tofauti na ilivyotegemewa hapo awali wakati soko hilo linafunguliwa. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema tayari fedha za ujenzi zilishatengwa, lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hakuna ujenzi wowote ambao umeshaanza, jambo ambalo amesema linasababisha wafanye biashara zao katika mazingira magumu.
Matatizo tulionayo kwa ujumla yanayoonekana waziwazi, hasa mfumo wa majengo, uchakavu wa majengo hauko sawasawa, na kwa sababu kilio hiki cha muda mrefu sana, kwa sababu majengo yamejengwa kienyeji na yanatufanya mpaka parking iwe haiko sawasawa, na soko kama halina parking nzuri, wateja wanakuwa hawana fursa nzuri ya kuingia sokoni, sababu tunataka paki gari yake sehemu nzuri, aingie atafute bidhaa akiwa hana mashaka. Lakini mazingira ya mfumo wa ujenzi jinsi ulivyojengwa hapa haukujengwa kwa plani.
Hili soko tangu mwaka 1987 88 lilivyohamia kutoka chini kule Manzese kufika hapa, liliitwa ni soko la nafaka. Yaani Tanzania nzima soko la nafaka ni hili Tandale. Lakini mheshimiwa, cha kushangaza mpaka sasa hivi nafaka inakaa chini ya ardhi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.